Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah twaunganisha yale ambayo kama waumini twastahiki tuwe nayo. Tumeeleza mambo mengi nyuma ambayo tunastahiki tuwe nayo: aqida mzuri, ibada mzuri, kuwa na bidii katika utendaji, na vile vile tukafikia kuitaja tabia njema, umuhimu wake. Na kabla ya kwenda kutaja faida zinazopatikana katika tabia njema, itakuwa si haki tunapotaja tabia njema tukamsahau kielelezo cha tabia njema ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayefikia kufikia tabia yake kuwa mzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah tabaraka wa taala mwenyewe akamsifu kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika tabia iliyo tukufu zaidi, iliyo juu zaidi. Sifa hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni kielelezo, na kwa kuwa yeye ni kiigizo chema kwa waumini, lazima waiangalie vizuri tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali utakuta imekariri katika Qur'ani Allahu tabaraka wa taala kueleza ni nani mtume kwa hali ya tabia zake, ikawa ndiyo sifa zake. Hajasifiwa umbile lake, hajasifiwa kabila lake, lakini Allah tabaraka wa taala mtume sifa kubwa aliyompa ni sifa ya tabia yake. Mara ngapi Qur'ani imekariri akisema Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe ila ni rahma, ni rehema, ni huruma, ni ruhuma. Nakumbuka Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah akisema neno lililo karibu Kiswahili ni ruhuma, kwa sababu Allah amelitumia katika Qur'an, akalitaja neno ruhma, hakutaja marha, albali amesema ruhma. Kwa hivyo hii yote ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam licha kwamba alikuwa ana tabia njema, tabia hii yake njema imeenea kwa watu wote, ni msaada kwa watu wote, ni manufaa mtume kwa watu wote, waliomwamini na waliomkufuru. Na ndiyo Ibn Kathir rahimahullah alipoitaja hii aya hii, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, asema libarrin wa fajirin, mtume ni rehma kwa mwema na muovu. Vipi itakuwa mtume ni mwema kwa ni rehma kwa mwema na muovu? Akasema ni mwema, ni rahma kwa yule aliye mwema, kwa kuwa atafaidika na kheri za duniani na akhira. Na ni vile vile mtume ni rahma kwa yule aliye muovu, kwa sababu wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, Allah amwambia mtume hatutoadhibu madamu wewe uko hai na wao. Sasa wamenusurika kukosa kuadhibiwa kwa sababu kuweko nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao. Kwa hivyo hata wale waovu pia wamefaidika na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuieleza tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatosha tutakapoelezea tabia hii kwa hali mbili. Hali ya kwanza, kuieleza tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa za tabia yake njema kutokana na watu alokuwa akiwamiliki, yuko juu yao. Mwanadamu mara nyingi tabia yake njema inaonekana kwa watu wa kawaida kama yeye. Awezekana mtu nje akaonekana na tabia mzuri sana, lakini kwa mtu ambaye labda mfanyikazi wake, yule mfanyikazi akawa na siri nyingi za tabia mbaya ya yule mtu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu inapokuwa juu ya mtu, anaona ana uwezo wa kufanya lolote, anajisahau. Unaweza kuwa mzuri kwa marafiki zako, kwa unaofanya kazi pamoja, biashara pamoja, lakini una mtumishi nyumbani. Yule mtumishi kama tabia yako si mzuri, itadhihiri kwa yule, kwa sababu wewe una uwezo wa kumfanya unavyotaka yule mtumishi. Sasa unaposikia mtu amesifiwa na watumishi wake, hiyo ndio dalili ya tabia njema.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na walokuwa ni watumishi katika nyumba yake. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, unajua Anas ni kijana mdogo alopelekwa kwa Mtume na mamake akiwa na umri wa miaka 10. Akamwambia mama, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina chochote ya Rasulullah cha kukukirimu wewe isipokuwa huyu mtoto wangu awe mtumishi wako hapa. Anas akawa tayari akapelekwa kama mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Anas asema nimetumika kwa Mtume miaka 10. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ahsana nnasi khuluqa, nikamuona Mtume alikuwa ndiye mtu mwenye tabia njema zaidi kuliko watu wote. Sasa Anas mtumishi tena kijana mdogo apelekwa kwa mtu mzima ambaye ana umri wa miaka 50. Mtume kuguria Madina ana umri wa miaka 50, aje kuamiliana na mtoto wa miaka 10, na mtoto huyu asema sijawahi kuiona tabia njema mahali zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya miaka 10 niloishi na Mtume sikupata mtu mwenye tabia njema kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri wa tabia. Kwanza, huyu ni mtumishi yuko chini yake. Pili, hawalingani kiumri, ambao ingekuwa ni vigumu Anas kuona uzuri wa Mtume kulingana na tofauti ya umri wao. Lakini pamoja na yote kupatikana, Anas asema sikuona uzuri wa tabia kama tabia iliyoko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa pili ambaye ukweli wa tabia yako njema itadhihirika ni mkeo. Mke wako waweza kuwa mzuri nje, lakini mkeo akawa yeye alalamika maskini kwenye roho yake, kwa sababu tabia haijifichi. Kiasi utakavyotulia, wanasema Waswahili, tabia ni mkia wa ng'ombe. Yule ng'ombe atakilala atingisa mkia wake. Kwa hivyo waweza kuwa wewe unavyojificha, lakini ukiwa ndani ya nyumba yako lazima ile tabia yako itadhihirika, na mtu wa kwanza kuitambua ni mkeo au wake zako. Sasa angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mke mmoja, lakini pamoja na wake zake wote walikuwa wakiisifu tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dalili ya ukweli, kwa sababu mwanamke hawezi kuvumilia. Wewe waweza kupata kasoro 10 za mkeo, lakini kila ikija ukasema ah, mtoto wa kike, lakini wewe kidogo tu ataripuka. Ndiyo tabia ya mwanamke. Lakini waangalie, kuna bwana mmoja alikuwa amekaa na mkeo, azungumza kwa furaha, asoma tarikhi ya Umara almuslimin, wale viongozi wa Kiislamu waliopita, amsomea mkeo, akafikia kwenye daula Abbasia. Katika daula Abbasia wale wa maamiri walikuwa na ma nicknames zile laqab, wakiitwa alqab, wengine mutawakkil billah, mwingine mu'tasim billah. Yule akamwambia mkewe, ingekuwa mimi katika Umara Abbasia, wewe ungenichagulia jina gani? Akamwambia ningekuchagulia waliyadhu billah. Hawezi mwanamke kujizia hisia zake, ona, hawezi. Akamwambia ah, mbona kubwa sana baya hilo, iyadhu billah, maana mimi ni mwovu kiasi gani mpaka kupewa neno unalompa shetani, audhu billahi minash shetani, wanaambia mimi. Akamwambia basi chagulia lingine. Akamwambia ashakwa lillah, ashku bathi wa huzni ila Allah, kama alivyosema Yakub alipo mtoto wake Yusuf alipoambiwa yani ameliwa na mbwa mwitu, alisema nashtakia huzuni zangu na dhiki zangu, namshtakia nani? Sasa amwambia mumewe, jina lako nitamwambia Mungu na kushtakia huyu. Kuna kheri hapo? Hivi ndivyo huwa baadhi ya waume wapo, hana namna, lakini dhiki yako nayo, na lau atapata mahali ya kufungua mdomo wake, basi itakuwa ni kinyume na sura ya yule mume inavyoonekana nje. Aonekana mtu mzuri, lakini kumbe nyumbani kuna mengi mabaya ambayo yule wanawake zetu wanavumilia. Lakini waangalie wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasemaje kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na mmechagua wanawake watatu kwa sababu fulani. Kwanza nimemchagua tupate maneno ya Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid.
Radhiyallahu anha. Bi Khadija ummuna, mama yetu Khadija bintu Khuwailid, asemaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini Khadija alikuwa ni mwanamke dhatu nasabin wa mali, ni mwanamke mwenye nasaba kutoka kwa mwanamke wa Kikureshi, tena mwenye heshima, mfanyi biashara, mwenye mali. Waonaje mke wako awe ni atoka kwenye ile royal family, tena ana mali, kisha amekuandika kazi, hapo bala yake itakuwaje? Lakini muangalie Khadija asemaje, pamoja kuwa yeye ana sifa hizi za ubora, lakini alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoolewa na Mtume, Mtume amekuja kutoka ghari Hira, ababaika kwa namna alivyomuona Jibrili ni kiumbe kikubwa. Mtume hajawahi kuona kiumbe kama kile. Yuaja akibabaika akisema laqad khashitu ala nafsi, najiogopea, nimepagawa mimi, nimepata jini sijui nini. Bi Khadija ambia kalla la yukhzika Allahu abada, tulia Muhammad, wewe Allah hawezi kukuingiza kukutupa, hawezi kukuacha katika dhiki yoyote, wewe huwezi kufikiwa na shari wewe. Kwa nini? Hapa Bi Khadija Uislamu haujaja, lakini tabia ni jambo kama tulivyosema khutba za nyuma, ni kitu kilichorasik katika moyo wa mwanadamu kinachomtengeneza ima afanye mazuri au afanye mabaya. Kwa hivyo ni kitu kipo katika nafsi ya mwanadamu. Khadija amwambia Allah hawezi kukutupa. Kwa nini? Innaka la rajulun tasilu rahim, we ni mtu unayeunga kizazi chako, unapenda familia yako. Watahmilu lkalla, wewe ni mtu unayebeba mazito. Wataksibu lmadum, na yale ambayo hayapatikani kwa watu wewe unayatafuta katika mazuri. Watakri dhaif, wewe unawakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi lhaqi, vile vile wewe unasaidia katika kila mtu kuifikia haki, wewe uko kwenye msimamo wa kuitetea haki. Hizi ni tabia nilozipata kwako, na tabia hizi mwenye nazo Mwenyezi Mungu hamtupi. Subhanallah, huyu ni Khadija, mke ambaye waishi na Mtume na Uislamu ndio waja haujakuja, lakini kama mwanadamu mwenye akili mzuri anatambua tabia njema, akazitaja sifa za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tena mwanamke mwenye uwezo, mwanamke anayetambulika, mwanamke mfanyibiashara, lakini akawa anamwezi Mtume kwa tabia yake njema. Mwanamke wa pili namtaja Safiyatu bintu Huyay. Safiyatu bintu Huyay ni bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alotokana na kabila la Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke huyu ambaye ana asili ya Kiyahudi, na ndio hata siku moja Hafsa bintu Umar, pia ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kupata kugongana na Safia bintu Huyay katika maneno. Hafsa akamwambia, idhhabi anti kama naarifu anti mraati yahudia, nenda twakujua we ni mwanamke wa Kiyahudi, kama kumwambia Mayahudi wamalizi vitimbi. Hili likamuudhi sana Mtume. Safia bintu Huyay akaja kwa Mtume tabki yualia, amwambia Hafsa, aniambia nenda kitoto cha Kiyahudi, binti wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwambie Uyahudi wangu una thamani. Inna abi wa ammi yahudiyan, babangu ami zangu ni Mayahudi, wote wawili ni mitume, na mume wangu ni mtume. Wewe huna isipokuwa mume mtume. Kwa maana mimi ni Mayahudi, lakini sio wale wakorofi, mimi ninatokana na Musa na Harun. Kwa hivyo Musa na Harun ni mitume na mume wangu ni Muhammad Rasulullah ni mtume. Kwa hivyo mimi nina thamani kuliko wewe, kwa sababu wewe mtume ni mumeo peke yako, lakini wazazi wako hawamo katika mitume. Na hivi ndivyo mtume alivyokuwa akijua namna ya kuzijenga, kuziunganisha zile hisia za mtu. Wakati wote mtume alikuwa hakubali amuone mtu amekuwa mnyonge isipokuwa akiunganisha hisia zake, ima kwa maneno au kwa vitendo. Na hii ni dharura katika maisha yetu, jabrul khawatir, Tuwe nao wakati wote. Angalia neno gani ukimwambia mtu litamjenga hisia yake, litamuondosha kwenye dhiki zake, litampa moyo katika maisha yake. Sio hata ukipambana na mgonjwa kuambia naumwa bwana figo, ambia hiyo ndio iliomuua babangu hiyo. Kwa hivyo tafuta maneno ambayo yatamjenga mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa na Safia, mwanamke wa Kiyahudi, ametoka kwenye maisha hayo, msomi wa Kiyahudi yuwaja huku na amuona Mtume. Angalia Safia asema nini katika maisha yake, asema ma raaitu ahsana khuluqin minan nabii sallallahu alaihi wasallam, katika maisha yangu yote nimeishi upande wa Mayahudi, nimeishi kwa Waislamu, sijamuona mtu mwenye tabia njema kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hili likupe moyo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajasifiwa na Khadija kwa kuwa Khadija ni Mkureshi peke yake, lakini hata walokuwa upande wa pili vile vile walikuwa wakiitambua tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa tatu katika walomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turudi kwa Bi Aisha Ummul Mu'minin. Aisha Ummul Mu'minin bintu Siddiq, As-Siddiqatu bintu Siddiq. Aisha mama waumini, binti ya Abi Bakr as-Siddiq. Alikuwa Aisha Siddiqa, Qur'ani ilimthibitisha Aisha kuwa ni mkweli na babake akiwa ni Siddiq. Kwa nini tumchague Aisha? Nimeeleza sababu ya kumchagua Khadija kumsifu Mtume, kumchagua Safia bin Huyai. Kwa nini tuchague sifa ya Aisha? Aisha ni binti mdogo na binti wa miaka 10, aishi na mume wa miaka 50. Lakini Aisha, wanasema wanavioni wa Kiislamu, katika mwanamke alokuwa ghayura bin Nabii, alokuwa na ghera sana na wivu sana kwa Mtume, hakuna zaidi ya Aisha. Wayaquluna hadha isharatu ala mahabbatiha linnabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ishara ya mapenzi ya Aisha kwa Mtume yalikuwa makubwa sana. Sasa muangalie Aisha alivyomsifu Mtume, ni sifa ambazo hakuna atakayeweza kumsifu Mtume zaidi ya Aisha. Kwa nini? Suilat Aisha, aliulizwa an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, iko vipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqalat kana khuluquhu alquran, kaanna alqurana yamshi ala alardi. Tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'an. Kama asema Mtume anavyotembea ndivyo Qur'ani ilivyo, kama kwamba Mtume ni Qur'ani inatembea ardhini. Hii ndiyo sifa ya mwisho, kiwango cha juu zaidi. Hakuna alomsifu vizuri Mtume zaidi ya Ummul Mu'minin Aisha, msichana mdogo ambaye kwamba kwa umri wake labda hangeyaona mazuri ya Mtume, lakini kwa udogo wake na akili yake ilivyorazini, na ndivyo alivyomsifu sifa kubwa zaidi, akamfananisha Mtume na Qur'an. Maamrisho ya Qur'an ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafuata. Makatazo ya Qur'an hayako katika maisha ya Mtume. Mazuri ya Qur'an ndiyo maisha yake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mu'min, kinachohitajika, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mko nacho kwa Mtume wa Allah kiigizo chema. Kama hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiulize, una sehemu gani ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umechukua kiasi gani ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kama wajiona una upungufu, rudi kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyu rahma, ana rahmatun muhda. Mtume asema mimi ni rahma yenye kuongoza, anayenifuata mimi ameongoka, atakayeniiga mimi ataongoka. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapoisoma yatosha wewe kukubadilisha maisha yako, kwa sababu hakuna maisha ambayo hakuyapitia Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam.
La kusikitisha ni kwamba tumesahau kuisoma vizuri kwa kuitamali sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki uweke ni wirdu katika siku zako. Kuna siku katika wiki waikariri kuisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ni pana sana. Maisha ya Mtume yameenea katika maisha yetu. Kama ni kijana, Mtume aliishi kijana. Kama wewe yatima, Mtume aliishi yatima. Kama wewe maskini, Mtume aliishi fukara. Kama wewe tajiri, Mtume alikuja akawa tajiri. Kama wewe kiongozi, Mtume alikuwa kiongozi. Kama wewe raia chini ya utawala mbaya, Mtume aliishi chini ya utawala wa makafiri miaka 13. Hakuna sehemu ya maisha hakuyaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni mume una mke, Mtume alikuwa na wake. Kama wewe uliharibikiwa katika maisha yako, Mtume aliharibikiwa akahama Madina. Kama wewe katika watoto wako walipata matatizo, pengine watoto wa kike wakatalikiwa, Mtume wanawe wawili binti zake walipewa talaka kwa mara moja. Kila unaloliona, kutusiwa alitusiwa Mtume. Ukisema labda ulifiliwa na mtoto wako, Mtume watoto wake wa kiume wote walikufa. Kuna lipi ambalo wewe utashindwa kuamiliana nalo katika ulimwengu? Na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya maisha yako. La kusikitisha, wengine wameichukua sira. Siku moja niko safarini, bwana mmoja kwenye tumekaa naye akawa muoga kuniona na kanzu na kofia, kumbe ni kiongozi wa dini yake. Basi katika kuendelea kusafiri, namna nilivyoleta ukaribu na ukarimu wangu, mara akazoeleka, akaanza mazungumzo. Wewe onekana mtu mzuri bwana, Waislamu wazuri bwana, lakini sasa kuna yani hii dini yenu imeamrisha vita, kuua nini. Nikamwambia wewe umeisoma? Sema sisi tumekuwa lazima tuisome, tusome maisha ya Mtume Muhammad katika dini yetu, tumepewa ni must wale viongozi wasome. Ehe, umesoma nini? Mtume aliishi miaka mingapi? 23 katika Uislamu. Sasa katika miaka 23 nikamuonyesha, kamfungulia simu siku alizoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka 23 ni siku ngapi? Na katika hizi 93% Mtume alizungumzia rahma kwa wanadamu. 7% ndio alipambana na wale walokuwa mahasimu wake katika kujitetea na dhulma akifanyiwa. Nikamwambia wewe aliyepita au alofanya mtihani akapata 7% na mwingine 93%, wewe ungekubali yupi amefaulu? Asema wa 93% amepita kiasi kikubwa sana. Kwa nini ikiwa maisha ya Mtume 93 yalikuwa ni ya huruma na kutangaza rehma kwa ulimwengu, usiyatambue ukaitambua 7%? Lakini haya mpaka kwetu wengine, hata tukisoma ile sera twaona yale ya mapambano, lakini hatuyaoni mazuri ya 93% ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kundi la mwisho nikieleza tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itabidi tuielezee pia tabia ya Mtume kwa wasokuwa Waislamu. Wanasemaje wasokuwa Waislamu? Tuanza na Emil akisema, huyu Emil asema ni Mfaransa katika Mustashrik. Mustashrik ni wale walioisoma Uislamu kwa ajili ya kuukosoa bila kuamini. Ameandika kitabu chake huyu Emil akisema kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema kana Muhammad, alikuwa Muhammad anmudhaj lilhayati linsaniya, ni sura, ni picha ya maisha ya mwanadamu kamili yanavyotakikana awe, bisiratihi, kwa tabia yake, kwa mwenendo wake, wa sidqi imanihi, na kwa imani yake aliyokuwa nayo ya kweli, wa rusukhi aqidatihi alqawima, na kukita kwa imani yake iliyokuwa ya nguvu, bal mithalan kamila, bali alikuwa ni mfano wa kamili, lil amanati wal istiqama, juu ya uaminifu na kuwa na msimamo, wa inna tadhiyatihi fi sabili bathi risalatihi alilahiyya, na kule Kujitolea kwake katika kuitangaza na kuieneza ujumbe wake wa kimungu aliopewa, khairu dalili, ni dalili bora, ala sumuwi dhatihi, kwamba alikuwa ni mtu mtukufu, wa nabali maksidihi, na malengo yake yalikuwa ni mazuri, wa udhmatu shakhsiyatihi, na personal yake ilikuwa ni nzuri, yani ni tukufu, wa qadsiyati nubuwatihi, na utume wake ulikuwa ni mtakatifu. Huyu ni Mfaransa anamjibu ule bwana wa Kifaransa leo alokubali kutukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio Wafaransa wasomi wanavyozungumza. Lakini pia katika mustashrik mwingine ambaye ni Mhispania asema, Jean Lec asema, ayu rajulin adraka min al-uzmati al-insaniya mithla ma adraka Muhammad. Huyu ni mwingine katika watu wameandika vitabu kumweleza Mtume, hali ya kuwa yeye si Muislamu. Asema ni mtu gani alofikia kiwango cha kuwa mwanadamu mwenye utukufu kama alivyofika Mtume wa Waislamu Muhammad. Wa ayu insanin balagha min maratibil kamal, na ni mwanadamu gani alofika ukamilifu wa wanadamu kuwa mwanadamu mzuri, mithla ma balagha, kuliko vile mfano alivyofikia huyu mtume wa Kiislamu Muhammad. Laqad hadama ar-rasulu al-mu'taqadati al-batila, Muhammad huyu mtume huyu amekuja kuvunja zile itikadi mbaya, allati tutakhadhu wasita baina alkhaliqi walmakhluq, ambazo zimejenga kuwa kuna mtu wakati na kati baina ya muumba na kiumbe. Subhanallah, kafiri amejua mambo ya katikati haya, kwamba itikadi za kuwa kuna mwingine kati ya muumba na muumba, kuna mtu mwingine kushirikisha kwa dua zako. Asema hiki ni kitu bora alichokifanya Muhammad, kuondosha watu kujua wewe ni wewe na Mola wako. Idha saalta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in bi, ukiomba direct omba kwa Mola wako. Asema hili ni jambo kubwa alolileta Muhammad katika maisha ya wanadamu. Katika mwanatarikhi wa Kiingereza anaita William Moyes asema katika kitabu chake Hayatu Muhammad, laqad imtaza Muhammadun alayhi salatu wassalamu biuduhi kalami. Kwanza Muhammad amekuwa wa pekee katika maneno yake yalivyo wazi kulingana na mitume wote walivyokuwa wakizungumza. Alafu asema sio maneno peke yake, wa yusri dini, na dini yake ilivyo nyepesi, haina mazito kabisa. Waqad atamma min al-amali ma yudhishu al-uqul, na kwa muda mfupi ametimiza mambo ambayo akili inashtuka. Miaka 23 ameubadilisha ulimwengu. Walam yahdi tarikh muslihan aiqadha an-nufusi wa ahya al-akhlaqi, na bado katika tarikhi ya ulimwengu hajapatikana mtu alokuja kutengeneza akaweza kuziamsha nafsi na akazihuisha tabia njema, warafaa sha'na al-fadila fi zamanin qasirin kama faala nabiyul islami Muhammad. Kwa muda mfupi akatengeneza tabia, akaziamsha nafsi kutoka kwenye mambo ya kijinga, akawaweka watu kupenda mambo bora na mazuri kwa muda mfupi kama alivyofanya mtume wa Kiislamu anayeitwa Muhammad. Huyu ni William. Lakini ya mwisho ni yale aliyosema mmoja katika viongozi wa au aliokuwa chairman wa mambo ya sayansi kule, yani kule Japan, akisema Profesa Kozan, a'dhamu hadathin fi hayati hiya allati darastu, jambo kubwa katika maisha yangu lililonipitia katika maisha nakumbuka ni jambo kubwa, hiya annani darastu hayata rasuli lislami Muhammad, ni kwamba mimi nimesoma maisha ya mtume wa Kiislamu Muhammad dirasatan wafia, kusoma kisawasawa, nimeenda deep. Wa adraktu ma fiha min udhmati wa khulwa, na nimepata katika yani wa khulud, nimepata katika ndiyo yasoma kwamba huyu ni mtume ambaye kwamba mambo yake ni makubwa tena yatabaki milele, hayataondoka ulimwenguni. Hivi ndivyo walivyokuwa wale waliotangulia wasokuwa Waislamu.
Wameweza kuyasema kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho tukimalizia na maneno mwingine ya Mfaransa akisema, qara'atu hayata rasulil Islam, nimesoma, huyu akiitwa Thomas asema nimesoma maisha ya mtume wa Kiislamu jayidan, vizuri sana, maratin wa marat, kukariri mara kwa mara. Falam ajid fiha illa alkhuluq kama yanbaghi an yakun, sikupata zaidi kwamba maisha ya mtume huu ni tabia bora inavyotakikana iwe iko kwa mtume huyu Muhammad alayhi salatu wasallam. Wa kam dha tamannaitu, na ni mara ngapi nimetamani, an yakuna alislamu, uwe Uislamu, huwa sabilul alam, ndiyo mbinu inayotumika ulimwenguni. Jamani, sallu ala habibikum. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai almustashriqun ghairu almuslimin, na hawa ndio walio msifu mtume ambao ni mustashriqin, si Waislamu, lakini wameandika vitabu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo walipofikia mpaka wengine kusema twatamani uwe ule Uislamu alokuja nao mtume uwe ndio mbinu ya kisiasa, ya kiuchumi, ya maisha yote, watu waishi na mbinu ya Muhammad, ulimwengu utafaulu zaidi. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.